Imezindua rasmi mchakato wa uuzwaji wa awali wa hisa zake, ikiwa ni sehemu ya kuongeza mtaji wake ili kuwezesha taasisi hiyo ya kati kuwa benki na kupanua zaidi huduma zake za kifedha. Yetu inatarajia kuuza jumla ya hisa milioni 25 ikiwa ni mpango wa kukusanya shilingi bilioni 12.5. Taarifa zaidi na Lilian Mtono.
Kuanza kwa mchakato huu kunafuatia kibali kinachotolewa na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA baada ya taasisi hiyo kufanya shughuli zake za kifedha ikiwa kama kampuni ya kati kwa muda mrefu. Yetu inakuwa taasisi ya nne kujiongezea mtaji kwa njia ya hisa kupitia soko dogo la Soko Kuu la Hisa la Dar es Salaam EGM, hatua inayolifanya soko hilo kuelezea hatua kubwa iliyofikiwa baada ya kuanzishwa kwa soko hilo.
Kwa muda mrefu sokoni tulikuwa hatuna product, lakini tulivyoanzisha tu hii window ya soko la kukuza ujasiriamali, tayari tumeshakuwa tuna kampuni hizo nne kwa kipindi hichi kifupi tu cha kama miezi 18 hivi. Hii ni kiashiria cha kuonyesha kwamba ile tafiti ambayo ilisema tunahitaji kuwa na window kwa ajili ya kampuni ndogo na za kati ilisema mambo ambayo ni ya ukweli. Hiki ni kielezo kwamba makampuni yetu mengi yaliyo kwenye uchumi ni yale ya saizi ya kati. Kwa hiyo kama si soko la hisa tusipokuwa na uwezo wa kuwezesha haya makampuni kupata mtaji, basi ile lengo la uwepo wa masoko ya mitaji itakuwa vigumu zaidi kuweza kulifikia.
Mchakato huu umezinduliwa na mwenyekiti wa IPP Reginald Mengi, ambaye pamoja na kununua hisa 40,000 akawataka wajasiriamali kuona kila kinachowazunguka kuwa ni fursa kwenye biashara zao.
Kwa hivyo naomba, hata kama mmefika hapa mlikofika, ni lazima muwe na macho ambayo yanaona fursa, pamoja na kile ambacho unafanya leo, angalia fursa zingine ambazo zinakuzunguka. Hakuna.
Mkurugenzi mtendaji wa Yetu yeye akatoa maelezo kuhusiana na toleo la hisa.
Baada ya toleo, hisa za kampuni zitakuwa jumla 36,972,249. Kwa hiyo kampuni itakuwa imeongeza kiasi cha mtaji. Bei ya hisa moja ni shilingi 500.
Baadhi ya wajasiriamali walionufaika na Yetu wakati ikiwa taasisi ya kifedha iliyojulikana kama Yosefo wakazungumza.
Na biashara yangu ya mkaa, lakini nimeenda nayo mpaka sasa hivi nipo katika milioni 15.
Nilianza kuchukua mkopo wa shilingi 50,000, sasa hivi nachukua mkopo wa milioni 18 na naendelea vizuri na biashara zangu. Sasa hivi nimejenga nyumba nzuri na ya kifahari.
Yetu inataraji kuandikishwa kwenye soko la hisa la EGM Agasti 17 baada ya kutimiza vigezo.